Na mtazamaji, habari zinazotufikia katika chumba chetu cha habari hivi punde ni ya kwamba mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC, Mheshimiwa Wafula Chebukati ameweza kutumia ukurasa wake rasmi wa Twitter kusherehekea baada ya mradi wake kuhusu jukumu la teknolojia katika kuboresha udanganyifu ambao uliweza kutokea katika uchaguzi katika taifa hili la Kenya. Kwa kweli, Wafula Chebukati ameweza kuweka wazi kwamba katika teknolojia hii ambayo itaweza kuboreshwa na kuwekwa katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 huenda ukazuia udanganyifu. Hivyo basi ameweza kudokeza kwamba ni lazima seva za IEBC ziweze kufutwa ama ziweze kufunguliwa ili dhihirisho liweze kubaini ni nani ambaye aliweza kuibuka kuwa mshindi katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Na habari hizi zinajiri saa chache ama dakika chache baada ya serikali ya Kenya Kwanza kumpa bibi wa Mheshimiwa Wafula Chebukati nyadhifa za juu katika uongozi huo wa serikali ya Kenya Kwanza. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, chini ya serikali ya Kenya Kwanza, Mercy Chebukati Wanyonyi aliyekuwa mkewe Wafula Chebukati ambaye aliweza kuhudumu kuwa kiongozi mkuu wa uchaguzi na mipaka ya IEBC, Mheshimiwa Wafula Chebukati ameweza kuchaguliwa kwa mara nyingine huku akihudumu katika serikali ya Kenya Kwanza kupewa wadhifa huu wa juu. Na mtazamaji, kumbukwe pia siku ya leo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja hataweza kutokea katika maandamano kama ilivyokuwa kawaida yake, baada ya kuweka wazi kwamba ataweza kurejesha maandamano yake kupinga serikali ya Kenya Kwanza, huku Wafula Chebukati ameweza kudokezea huenda seva za IEBC zikaweza kufunguliwa. Je, ushindi utaweza kubaki kwa Mheshimiwa Rais William Ruto ama Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Na je, mbona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kusitisha maandamano yake? Huku tukiendelea kusubiri mazungumzo ya pande mbili, mrengo wa Azimio la Umoja na mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.